Watengenezwe maskini wengine. Na kuna dada hapa rafiki yangu alikuwa anazungumza kwamba kiwanja cha Kia kitakaribia no, sio cha kwetu tena kile. Kishabinafsishwa. Sio cha kwetu tena, ni cha Waarabu kile. Wakati mlikuwa mnapiga piga kelele wakiondoleshwa twiga pale na nini na nini na nini na nini, fresh. Wacha wachukue na airport kabisa, vitakavyokuwa vinapita pale na nini ni mali yao, kila kitu. Data ni wao na nini na kila kitu, wanamiliki mbuga, wanachukua wanyama na airport ni ya kwao. Mtawaambia nini? Hivi vyote hivi mmetengenezewa deni la matrilioni 100 na something. Alafu haitoshi unasema mitano tena. Unaweza kuwa na akili timamu wewe? Nchi inabomoka, unaweza kuwa na akili timamu? Alafu unasema mitano tena. Jamani, mark hayo majina, tuzikumbuke hizo sura, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akatembea peke yake kwenye hili taifa. Hakuna. Hakuna ambaye anaweza kutembea peke yake. Lazima tuhakikishe siku itakapofika ambapo sisi tutakuwa tumekaa vizuri, sijui kama tutaweza kukaa vizuri 100%, lakini at least wanasemaga msiba wa wengi ni afadhali kidogo. Tutakuwa tumepata nafuu kidogo, tutakuwa tupo wengi kama familia ya Watanzania. Tuwatenge hawa watu. Mimi nawakumbuka mmoja mmoja. Mimi huwa siwa block, lakini mimi huwa nawawekea alama wote, nawawekea alama kwamba hey, haina shida, tutaonana hapo baadaye, kwa sababu najua tarehe 29, tarehe 29 tunanyanyuka, tarehe 29 tutabadilika. Naombeni, naombeni sana hawa vyawa hawa. Mnyama aliyebeba chawa, aliyebeba na kupe waga akifa anakufa na kupe wake, anakufa na chawa wake. Hawa chawa wasihame, rafiki yangu, wasihame mwili. Wanapokufa hawa waliowabeba hawa chawa wafe pamoja. Asante ndugu zangu, mimi naomba niishie hapo.
Sawa. Dr. King, asante sana. Lakini sasa dokta, hapo uliposema kwa hao watu ambao hao ni machawa, kuna wengine wapo wengi sana, alafu kwenye mfumo ni wengi sana, njaa zao zinafanya wanakuwa kama vile hawapo na sisi, ile hali kiuhalisia wanateseka mbaya mbovu kwa aliko, wanatamani hata sasa hivi mabadiliko yatokee nchi hii, ila sasa watakula nini? Sio jeshini, si wapi. Hao wanajeshi wa ngazi za juu ndo kidogo wenyewe wanapelekwaga huko, si balozi wapi wapi huko. Kuna hawa wengine hawa chini hawa hawakanyagagi huko hawa. Hawa ni umestaafu unapewa hela yako hiyo hapo, hawakujui tena. Kwa hiyo kidogo hao watu uliosema hivyo wako wengi sana. Kuna walimu si wanaongoza kwenye vituo vya kupigia kura hawa. Maisha yao si unayaona. Lakini hao hao ndo wanaopitisha kura, zinaibiwa hapa, anapeleka pale, anashuhudia hiyo hiyo mwalimu. Unaona? King, hebu mute kidogo mic yako.
Unasikia brother maandamano? Unasikia brother maandamano? Iko hivi. Hawa watumishi wa serikali ambao wamejikuta wana njaa na wamejikuta wako kwenye mtego kwamba hawana pa kutokea, most of them wamejiweka kwenye hiyo ndoana wenyewe. Ni hivi, wangekataa tangu mwanzo tusingefika huku. Na pona ya walimu, pona ya hao ambao wapo kwenye ndoano sasa hivi ni hivi, wote wakikataa, wote wakisema no, tuko pamoja na wananchi. Yaani dawa ni kuweka tu nukta kwamba hapa tulipofika hapa ni nini? Ni mwisho. Hakuna asiye na njaa Tanzania, rafiki yangu. Alafu pesa waga haina kuridhika, sijui unanielewa? Unaona hao madogo kina Elvis ya kina nani kina nani hao wananunua Rolls Royce na nini na nini. Hivi unafikiri kwenye akili zao wameshasema sasa hapa nimepata hela za kutosha? Lakini mimi na wewe nikisema Mimi nikipata zile hela alizozipata Abduli au Elvis, sawa, mimi mbona kama vile sitafanya kazi tena, sijui unaelewa, mbona kama vile sitafanya kazi tena nizo na brother, huwezi ukasema mimi natibu njaa yangu mpaka iishe.
Nakuelewa, nakuelewa.
Hawa walioko serikalini ambao wamejikuta hupo kwenye ndoano, njaa haitaisha, njaa haitaisha. Issue inatakiwa ni hivi, ufate utimamu wako. Timamu yako inakwambia nipo na wezi na wananifanya kuwa mwizi, kwa sababu iko hivi, yani ni hivi, hata kama wewe huli, majority ya wachawa hawapati hata shilingi 100 ya vile ambavyo wanaiba hao wakubwa, hawapati hata shilingi 100. Lakini iko
Ni kweli kabisa.
hivi, wanashabikia, lakini hizo hela wanakula watu wengine. Wako tu hivi wanapiga makelele na nini, hoping. Wako wajinga wengi wametengeneza tu hopes kwamba labda huenda siku moja labda na mimi atakuja anisikie na nini na mimi nije nipate. Brother, unapoteza nani tu rafiki yangu. Nani aliwahi kuja kusema kwamba hao wanatumika tu kama kondom? Watu wakishapata vyao wanakusahau. Maisha yanaenda namna hiyo. Ifike tu mahali tuseme hivi kwamba hey, hapa bwana tulipofikia tumefikia nini mwisho. Wewe kwa nini uwaze 10,000 10,000, 20,000, 200,000 ya kula wewe peke yako, wakati unajua bwana wewe una watoto wanakuja wanazaliwa, watakuja waishije? Kuna wajukuu baadaye watakuja waishi namna gani? Ngojeni niwape mfano wa mwisho.
Serikali wanatupeleka kama matako yao.
Brother,
Yaani huu mwaka kazi wanayo. Hii serikali huu mwaka kazi wanayo.
huyu brother huyu
Hamna mwaka wana kazi kama hii.
brother nani? Pole Pole. Sijui mnaelewa.
Sasa ni mkumbi wao.
Ndio, nakuelewa mkuu.
Pole Pole alikuwa kijana mwandamizi kabisa. Kama mtu anaweza, mama anaweza akatusaidia kuzima mic, atakuwa ametusaidia. Polepole alikuwa miongoni mwa watu waandamizi kabisa CCM. Na akawa amepata channels, amekuwa mpaka balozi na nini na nini.
Mama Chris, mute mic yako Mama Chris.
Kifupi kwa mtu wa kawaida ukiambiwa bwana Polepole alikuwa anapata kiasi hiki, mtu wa kawaida anasema mimi hela mimi nikiipata na nini na mimi na V8 na nini na nini, mimi si nimetoboa. Huwa kuna conscious ipo kwenye akili ya mtu, ndugu yangu. Kama kitu unachokula, kama mali unazotumia, kuna damu ya mtu nyuma yake. Damu ya mtu huwa haikai kimya. Damu ya mtu haiwezi ikakaa kimya. Kama kuna mali ambazo unakula sasa hivi, lakini vijana wenzetu wamekufa, kuna vijana wamefirwa, kuna watu wamebakwa, ili wewe uje ushabikie hapa upewe ka 20,000, bwana we posti wasanii, posti hivi nini, posti nani kama mama na nini, unalipwa sijui 200,000 hivi 2,000,000. Usiangalie ile pesa kama 2,000,000, angalia ile pesa kama damu za watu ambao wamekufa. Mnakula damu za watu, rafiki zanguni, wasanii na nyie vyawa, mnakula damu za watu, mnakula nafsi za watu. Iko siku
Mtu ali screenshot hiyo hapa wakaituma kwenye nanili ya polisi.
damu zenu zitaliwa,
Jamaa alikuwa anaongea alituchukulia sisi kama matako.
damu zenu zitaliwa,
Sasa wale
nafsi zenu zitaliwa, watabakwa wajukuu zenu, watafirwa wajukuu zenu.
watafsiri wajukuu zao hata amini.
What goes around comes back around.
Tutaongea baadaye, zima mic.
Na watu sasa hivi wanapambania, wanalia kukomboa nchi, huku hapa unacheka, huku hapa unashabikia.
Tutaongea. Mama Chris, zima mic.
Iko siku utakuwa unaukaribia msiba wako, unatamani watu walie na wewe, tutakuwa tunacheka, tutakuwa tunacheka. Amekufa huyu aliyekuwaga spika wa bunge, huyu nani, Jobu. Watu walikuwa wanacheza vigoma, watu wanacheka. Tutacheka misiba yenu rafiki zanguni, tutacheka. Karma is real, waga inatokea. Hizi principles hazijawekwa, zimeokotwa tu, zipo, zipo. Cheka misiba ya wenzio, cheka vifo vya wenzio. Tutacheka kifo cha babako, tutacheka kifo cha mamako. Na hata usipotuona tunacheka, lakini alimradi wewe ulicheka wakati wanakufa wengine. Hata usiposikia sauti zetu, Mama yako atakuwa nakufa, utakuwa unakufa wewe makatili. No, tunakitamani kwa sababu unatuumiza. Hatutaki kuendelea kuumia, kwa sababu uhai wako wewe mtu mmoja unakosti uhai wa watu 180 na kitu huko mbele. Wewe uhai wako una thamani gani kuliko watu 180 na kitu huko mbele? Sasa si bora tushangilie, tusherehekee kuondoka kwako wewe kwa ajili ya kuponya nafsi za watu wengine? Inakera sana ndugu zanguni, lakini tubakiza sana siku chache sana. Tuhakikishe tunatoka, lakini pia tuhakikishe tunawamaka ambao hawajatoka, kwa sababu hao ndio adui zetu ambao wamevaa maski. Kuna maadui ambao sura zao tunaziona, lakini kuna maadui ambao wamevaa maski, wanataka watu watuchome kwa nyuma. Ndio wale ambao hawatatoka. Tuwamark pia. Tukidili na wakubwa, tukimaliza tutadili na wao pia. Hayo tu ndugu zangu.
Asante, asante. Karibu mwingine tafadhali. Ingia Mama Chris. Mama Chris, karibu. Mama Chris, washa maiki yako. Mama Chris, karibu, washa maiki yako. Kama hujawa tayari, aingie mchangiaji mwingine tafadhali. Karibu Mama Chris. Mama Chris,
Habari.
nzuri, karibu tafadhali.
Asante. Samahani, mi ni tuseme nimechelewa kujoin kwenye live, lakini nilikuwa tu na ushauri wangu labda kwa vijana wenzangu kwenye hili swala, tuwe tu serious, kwa sababu kiukweli mimi kama mimi binafsi nipo serious na niko tayari. Natamani wote tungekuwa tayari na hili swala liende mbele, kwa sababu hapa tunapoelekea tutaenda kuzika watoto wetu kwa sababu ya vitu kutokuamua. Tutaenda kuzika vijana wenzetu kwa sababu ya kutokuamua. Mimi binafsi nikifa mimi mmoja nikomboe taifa la watu milioni 1, mimi sioni shida. Na pia kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, hatuwezi kufa bana, tutaikomboa nchi. Mimi natamani tuwe tujasiri wote, na pia tujitahidi, tusitegeane. Kama tumeamua ni kutoka, wewe toka na wakwako watano, tukutane mtaani. La kwangu ni hilo tu.
Dori, Dori, hebu omba request upande Dori, utupe habari ya huko Sirari. Hebu omba request upande Dori. Karibu mchangiaji mwingine tafadhali, washa maiki yako mchangiaji mwingine. Karibu, karibu mchangiaji mwingine tafadhali.
Ni ajeni,
Ni poa, karibu.
mko salama?
Uko salama?
Sasa mi naitwa Dr. Benny, natokea Kenya. Sasa nimekuwa nikiwafuatilia
Ndio.
na naona mnafanya vizuri. Though Bonke ulikuwa umeniblock wakati ingine.
Ukipanda kama hujazima mic unablokiwa.
Sijui ni haya.
Endelea.
Sasa kuna kitu nilisikia Mtanzania mwingine anaitwa Clemens Mwadambo amesema Watanzania wanaume kama mabinti. Sasa nimekuwa nikifuatilia nikapata kuna Mange Kimambi anapigana peke yake, kuna Rachel Dangwa anapigana peke yake, hajaficha uso, lakini Watanzania wote wanaogopa kutekwa na wanaficha uso na wanaendelea kutekwa zaidi na zaidi na zaidi. So kitu ya kwanza kufungua uso, like kufungua uso ni kitu ya kuonyeshana kwanza hamuogopi.
Okay.
Umeona, hamuogopi na mnatoka kikweli. Wakati unaficha, mnajificha sana, ina maana kitu yenye nyinyi pia mnafanya ni kama mnaiogopa hiyo kitu yenye mnafanya. So kitu ya kwanza ni wanaume, sana sana wanaume, juu mimi nimeona mabinti kuna vyenye wanajikakamua wanaonyesha masura sana, lakini wanaume Except watu kama Gwajima, Polepole, John Heche, au hawajifichi sura, lakini wanatokea na kusema. Lakini raia wengi, ati mtu anatekwa leo, mnagoja sijui tarehe ngapi ndio maandamano ikue. Haya, mzazi wake ni anatokea sijui kwa BBC Swahili, kama mama ya Polepole anatokea BBC Swahili, anakuja like ako peke yake. Mbona mfanye hivyo Watanzania? Badala muone huyo mama mumuhurumie, mtoke hiyo siku hiyo hiyo siku, kila mtu mnaogopa mabomu ya machozi. Sasa hiyo kitu moja, hiyo ndio mimi sijakubaliana na nyinyi. Inafaa mtu akitekwa muende kwa boma ya huyo mtu ametekwa, muende kwa hiyo boma ya huyo mtu ametekwa, mlie na hiyo familia. Lakini sasa si ati ametekwa muende tu mpost inyamaziwe hivyo. Sasa mimi kwangu nikifuatilia, nikiangalia zile vitu zinaendelea, as in kwangu personally naona ni sawa. Hiyo kutiki ni wrong kwa zile vitu zenye zinaendelea, lakini hata kama hamtiki, inafaa muonyeshane ni kweli by solidarity ya kutokea. Lakini mmoja anatekwa, anafinyiliwa kweli kweli kabisa, yani anafinyiliwa, hakuna mtu hapa. Ukimteka hata paka, kesho tuko hapo nje tumetoka. Umeona? Like tumetokea sisi wote tumetokea, hatutaki kujua ni nani umeteka, ana kiwango gani kwa serikali, anatoshana aje, ni chokora wale wa mtaa, hatutaki kujua ni nani. Akitekwa hivyo, hiyo siku ametekwa, kelele itareiziwa na hakutakalika, hata kama ni police station kitanuka. Umeona? So nyinyi wa Tanzania, na nimesema sana sana juu wanawake wa Tanzania hawaogopi sana. Umeona? Kuna venye hawaogopi sana. Ukifuatilia unaona kuna venye wako na kaujasiri fulani, hata hawajifuniki funiki sana. Lakini wanaume percentage hawataki kumobilize. Na ule mwenye ametokea kidogo na kuambia akitekwa anakufa peke yake. Sasa unaona, ndio na wewe huwezi fungua sura, juu ukifungua sura mwenzako hata kutafuta, hata jua kwenye ulienda, hataki, yani hakuna kumobilize. Umeona? Unapata mama yako ni yeye atatokea pale frontline akiwa peke yako, yani na asaidiwe na watu wengine au wakubwa wakubwa. Raia iko wapi? Watanzania nyinyi wengi kuliko Wakenya, sijui ni milioni ngapi? Milioni over 60 million. Umeona? Watu wengi, lakini ile solidarity ya kusema kwamba leo fulani amebebwa, leo tunaenda, lazima watu waambie ameenda wapi. Hiyo ndiyo pressure inaitwa ya ukombozi. Lakini sasa huwezi kuwa mtu anakuja anatekwa na kuambia anakuwa like ako peke yake.
Halo,
Another thing, kitu ingine pia, mimi ni mwanahabari wa Tanzania, wanahabari wenyu wameharibu kabisa, manake hawaweki ukweli, hawapost ukweli, yani unapata kuna wanahabari wako huko hawapost ile ukweli, ile kitu inaendelea hawapost.
kitu zaidi. Sasa kuna nini tena? Ai, bonanza.
Alafu sasa
Mi naona tuko mtandaoni hata
umeona hawapost, manake kuna wale wako huko, kuna unajua kuna ile kitu,
sisi hatujatangaziwa kihivi kwenye grupu la.
umeona kuna ile kitu inaendelea kwa country, wanahabari wanafaa kukuwa wanapost zile vitu, lakini wamekaa wamenunuliwa. Wasanii wa Tanzania ambao ni wasanii wenyu ni machawa wote. Msanii ni kioo cha jamii, anafaa kuwa anasimama na wasanii, na kama asimami na wasanii, anaimba nyimbo zake vizuri, akitoa ujumbe anapitisha, anatoa. Except Nay wa Mitego na mtu kama Chidi Benz, au ndio wasanii ambao wamekosa pesa, wamekosa kila kitu, lakini wanatokea kwa mitandao wanatetea haki kila siku. Hao wengine ni machawa wote, na boma zao ndio mnafaa muanzie mkule chakula kule. Au wote akina Diamond, Rayvanny, kila mtu mwenye anatoa hizo manyimbo za kusifia mtu, hao watu wote wa Tanzania waonyeshwe kwanza shida, kiburi yao ishuke, wasimame na wananchi juu. Usiposimama, msipojitoa saa hii, mtatekwa, mtatekwa, mtatekwa na mtatekwa kabisa.
Na mtatekwa, mimi nawaambia. Lakini mnaanzanga na hao wasanii, hao